Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Bwana, hizi ni shamra shamra za wakazi wa Kigoma katika kuelekea gemu ya watani wa jadi Dar es Salaam Derby ambayo itapigwa hapa hapa Kigoma siku ya Jumapili, au sio bwana? Sasa tunakwenda kuzungumza nao kuona wanatambuaje au wanaona fursa zipi katika gemu hii kuletwa hapa au kupangwa mechi kupigiwa hapa Kigoma. Fursa zipi wanaziona? Ni namna gani Kigoma itakwenda kunufaika katika engo ya kujikwamua kiuchumi na katika mambo mengine ya kibiashara. Bwana, hii ni Soka Base imefunga safari toka Mikocheni Dar es Salaam, Dar24 Media mpaka Kigoma. Mimi naitwa Dupa Mdupange, shout out kwa Paul Baisa nyuma kamera, lakini Super Brand producer anaitwa Dauka Somba. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye. Brother, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Fresh.
Poa.
Usinga kazi yake nini kwanza? Mbona kama mganga naona kingoma usinga.
Hii ina kazi kubwa sana. Nikianza kukuelezea kazi yake hatuwezi tukamaliza leo wala kesho.
Okay, na vingoma na nini?
Yani hapa tunapoongea ndio nimetoka kwa babu na siku mbili niko kwa babu.
Umetoka kwa babu. Babu anahusika na nini?
Babu anahusika na mambo mengi sana. Hii issue inapofikia wakati huu tunapokutana sisi kwa sisi lazima babu ahusike.
Au sio?
Yani kwa 100%.
Lakini kuna mzee Mpili, Yanga wanafundi yule babu anamtia mtu kwenye sanda.
Mzee Mpili mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana Mzee Mpili. Mimi nilimuita Dar es Salaam nikamwambia tukutane mimi na yeye, lakini alinikimbia.
Mzee Mpili alikimbia.
Mzee Mpili alinikimbia.
Atakutia kwenye sanda. Mzee Mpili anasema watoto wenye maneno kama anaweza kukutia kwenye sanda na kukupoteza kabisa.
Hana ujanja kwa sisi watu wa Kigoma. Kigoma ndiyo Tanzania na Kigoma ndio East Africa Mashariki na Kati. Hapa ndio kila kitu. Hapa mtu anakufa na anafufuliwa na anarudi duniani, anaishi tena kama zamani.
Mtu anaweza kafanywa namna yote hapa. Mtu anaweza kafanywa namna yote hapa. Au sio bwana? Mbona unajiamini sana?
Mimi najiamini 100%, ndio maana nimeshika hii kitu. Hii kitu sijashika ya polepole, huu ni ulisi kutoka kwa babu. Sawa, ni ulisi kutoka kwa babu wa mababu.
Wewe ni mwenyeji wa Kigoma?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma. Naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko.
Okay.
Ikikoko ni Tambwe.
Mua ni Kikoko. Sawa, sasa hii swala la gemu ya Simba na Yanga watani kuja kupigiwa Kigoma, umelitazamaje wewe kama mwana Kigoma kwenye upande wa fursa? Je, kwa namna yenu nyinyi kama watu wa Kigoma kwa namna yote limesaidia vijana au aidha wakazi kupata fursa za namna yote, aidha kibiashara au kwa namna nyingine?
Limesaidia 100%. Kigoma tuko chini sana kiuchumi, hatuna viwanda, hatuna umeme wa kutosha, tunaishi kwa kutegemea ziwa Tanganyika na mawese hayo, au sio? Kiufupi kuja kwa klabu yetu kubwa kama Simba, hususani Simba, maana Yanga washakujaga hapa. Washakujaga hapa wakashindwa kujaza ule uwanja. Lakini sisi tushakujaga hapa mwaka juzi tukacheza na Mashujaa, tukacheza na timu moja kutoka Burundi siku mbili mfululizo, uwanja tukua tunaujaza.
Fursa mnazonufaika nazo hasa kwenye mechi kama hizi ni nini kama wakazi wa hapa?
Fursa ni uchumi, maana uchumi umeongezeka kwa sababu wageni wamekuja wengi, sawa, wamechukua magesti, wengine wamechukua hoteli kubwa kubwa, wengine mama ntilie ndio kama hivyo wameingia mtaani, wamerudi barabarani, wanafanya kazi biashara machungwa nini parachichi. Yaani biashara, kila biashara inatoka yani. Yaani kama Simba ingehamisha tu makazi Kigoma.
Au sio?
Sababu Kigoma ndo Simba.
Au sio? Bi mkubwa, kwema?
Kwema, salama.
Salama? Akina mama nyie ndo mnajihusisha sana na mambo ya biashara na mambo kujiwezesha katika biashara ndogo ndogo. Swala la mechi kuletwa hapa Simba na Yanga toka Dar es Salaam Derby linanufaisha vipi kama watu wa Kigoma mnanufaikaje?
Kwanza tunamshukuru aliyepanga mpira uje Kigoma, kwa sababu Kigoma walikuwa wameiacha nyuma, lakini tunamshukuru Mungu mpaka leo tunashabikia timu ya Simba. Ni damu yangu, roho yangu, hela ni Simba, pia na mimi mwenyewe. Pigani.
Kama kijana, nini ambacho unanufaika nacho?
Tunanufaika kwa sababu sisi bado tunaishi kwa wazee. Wazee watafanya biashara, sawa, kupika nini, kwa hiyo tutapata kidogo, kwa sababu dabi imeletwa huku, basi tutapata kidogo hata riski, kwa sababu watu ni wengi, wageni ni wengi.
Swala la game kuletwa huku wewe unalisupport kwa asilimia ngapi?
Na support kwa 100% kwa sababu haijawahi kutokea.
Au sio? Bwana fresh. Asilimia ngapi?
10,000 babu.
Kama kijana unanufaikaje kwenye hii dabi?
Sana babu bwana, sana kabisa.
Nje ya raha ambazo wewe unatarajia kuzipata, unanufaika na nini au nini ambacho unakiona kina mantiki sana kwenye hii game ilivyoletwa huku?
Huku. Kwa mkoa wangu kwanza ni raha kabisa yani. Kwa mkoa wangu yani. Ni raha kabisa yani. Oh!
Sasa kama kijana, au sio? Vijana sisi ndio wapambanaji.
Ambie.
Unalizungumziaje swala la game kuletwa huku? Maana tunaona ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza kimetokea na ni kitu kizuri. Nyinyi kama vijana wa Kigoma au wakazi wa Kigoma, mnazungumziaje kwenye manufaa ya hichi kitu ambacho kimeletwa huku nyumbani?
Kwanza sisi kikubwa kabisa tumeshukuru kwanza, ndio tuseme yani ili swala kwa sisi kama wana Kigoma tumelifurahia kwa kiasi kikubwa. Umeona? Pili, tunaweza ni manufaa mengi ambayo tutayapata hapa, biashara zitatoka kwa wingi siku hiyo ya mechi hiyo, na yani tutanufaika kwa mambo aina mbalimbali. Aha, cha kwanza upande wangu kingine, utopolo tunaukaribisha kwa hamu. Hawachomoki. Hawachomoki.
Mbona unajiamini? Mbona unajiamini sana?
Mimi najiamini kiasi kikubwa kwa sababu lile goli tulilofungwa sisi lilikuwa ni kama sisi tumewapa. Umeona? Lile goli tuliwapa.
Taweza?
Vizuri mno.
Taweza?
Vizuri.
Piga kelele kama taweza. Ofsa.
Tupo hapa, tupo.
Nakubali. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Shwari?
Kama kawa.
Simba damu sio?
Si unaona mwenyewe yenyewe.
Uzi wenyewe. Bwana, fursa kwa game kuletwa hapa, fursa kama mkazi wa Kigoma sasa. Ukiachana na utimu, wewe kama kijana ambaye unapambana na unatakiwa uliingizie taifa lako kidogo mchango wako, unazungumziaje game kuletwa hapa?
Kwanza kwa namna moja au nyingine imeinua tuseme ni uchumi wa Wanakigoma. Kwa sababu mpaka leo hata ukiangalia hoteli zote huku Mwanga kwenda mbele wanakwambia tayari zimesha furu. Yaani zimeshajaa. Na wanaojaza hizo nani hoteli ni wana Simba, wana Yanga hawawezi. Wataweza wapi? Mimi nakwambia hivi.
Simba mtatazamanaje baada ya mchezo? Una uhakika utawatazama wenzio kwa furaha hii?
Unauliza jibu tena. Hilo ni jibu.
Kwa nini hilo ni jibu?
Nakwambia hivi, ile ya kwanza hauwezi ukapiga mke mbele ya mama mkwe. Ile ya kwanza tuliacha kwa sababu tuliheshimu.
Lazima umpigie nyumbani.
Mama alikuwa yuko uwanjani.
Mke anampigia nyumbani. Mke anampigia nyumbani.
Mke anapigiwa wapi?
Mke anapigiwa nyumbani, apigiwe mbele ya mama mkwe. Mke anapigiwa nyumbani.
Unamjua Mzee Mpili?
Mzee Mpili huyo, Mzee Mpili. Sisi ndio wazee. Sisi ndio wazee wa Kigoma.
Unamfahamu Mzee Mpili?
Sisi ndio wazee wa Kigoma, sisi ndio wazee wa Kigoma, tumerisishwa. Hii ndio mwisho wa reli hii.
Haya, tumeni salamu kwa Mpili. Tuma salamu kwa Mpili. Mnamwambiaje?
Mzee Mpili, Mzee Mpili, wacha mapepe. Tulia. Kigoma hii. Kigoma hii. Kigoma.
Bwana, kama ulivyokwisha kuwasikia wakazi wa Kigoma wakizungumza kwa shauku na furaha kubwa, kwa sababu ni mara ya kwanza kihistoria mambo makubwa kutokea ndani ya Kigoma kama ambavyo yanakwenda kutokea. Umewasikiliza, wamezungumza mengi kwa matambo. Bwana, usiache kuendelea kupata updates kutoka Dar24 Media moja kwa moja tukiwa hapa Kigoma kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi naitwa Dupa Mdupange. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.